بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya durus za sira tuendelea kuzungumzia ghazwatu Fathi Makkah. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia tukio la Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu kwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa malengo ya kuandikishana upya mkataba, kwa kuwa tayari Makuraish walikuwa washavunja mkataba kwa kufanya khiana, kuvamia kabila ambalo lilikuwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyokubaliana katika sulhu kwa makabila mbalimbali yana uhuru kuingia chini ya yoyote katika wale watu wa sehemu mbili, ima Makuraish au Waislamu. Abu Sufyan jana tulitaja alikuja Madina akajaribu jaribio la kuleta upya sulhu, lakini akaambulia patupu. Na leo biidhnillahi taala taanza kuzungumzia atahayyu lilghazwati wa muhawalati al-ikhfa, kujiandaa kwa ajili ya vita hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia kila njia kuficha habari za yeye kuvamia Makka. يؤخذ من رواية الطبراني رحمه الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر عائشة رضي الله عنها قبل أن يأتي إليه خبر نقض الميثاق ب3 أيام أن تجهزه. Katika riwaya ya Imam Tabarani rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamrisha mkewe Aisha radhiallahu anha kabla ya siku tatu kujiliwa na habari za kuvunja mkataba Makuraish. Habari Mtume sallama alikuwa tayari anazo kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akamwamrisha mkewe Aisha atayarishe maandalizi ya yeye kusafiri kwa ajili ya vita. Wala ya'lamu ahadu, na hakuna yeyote katika masahaba ana habari hizo. Fadakhala alaiha Abu Bakr. Abu Bakr radhiyallahu anhu, baba yake Aisha radhiyallahu anha, akaingia akakuta kuwa Aisha radhiyallahu anha amwandalia Mtume sallam kile kinachohitajika katika safari na vita. Faqala ya bunayya ma hadha aljihaz, huku kujiandaa kwa ajili ya nini, mbona tena? Qalat wallahi ma adri. Aisha radhiallahu anha mwenyewe asema wallahi mimi pia sijui, nimeamrishwa nitayarishe basi. Hebu hapa kidogo tuwe na wakfa. Hivi mkewe aweza kufanya hivyo? Tumwambie andaa andaa, mimi nataka kusafiri, Wenda wapi? Usiulize, wewe andaa tu. Weka begi langu tayari na nguo zangu, kidogo nina safari, nitakwambia nikiwa tayari. Nafikiri utolala. Kuna wengine mpaka waombe ruhusa kama wiki mbili tatu kabla hivi, kuwa mimi nitasafiri. Si vibaya, ni katika kuishi vizuri, lakini kuna mambo mengine yanapita mipaka. Yaani mpaka mume ana hofu ya kusafiri kwa sababu mkewe atakasirika. Do, kifikia hivyo huko kwenye hatari, na wako wengi hapa, ndio maana mwacheka. Wako wengi hapa. Lakini wewe ni mwanamume, maadamu kile unachokifanya ni sawa, basi una khiari. Bimaana hulazimiki kuweka wazi kila jambo lako. Fahamiana nafikiri. Hulazimiki. Waweza kufika siku sema basi kesho mimi naondoka. Mvipi? Hakuna dharura, naondoka. Nenda mahali fulani, nitarudi siku fulani inshallah. Bas خلاص. Alhamdulillah. Kwa Mtume sallam akamwamrisha Aisha radhiallahu anha amwandae kwa ajili ya wapi? Aisha sema mimi mwenyewe sijui, mimi naandaa tu, sijui elekea wapi. فقال أبو بكر رضي الله عنه والله ما هذا زمان غزو بني الأصفر أي الروم، فأين يريد رسول الله؟ Huu si wakati wa kupambana na Waroma, yani hatujajiandaa kwa ajili ya kupambana na Waroma, kwa sababu hawajafikiria kuwa ataelekea wapi Makka. Kwa ataka wapi Mtume sallama kuelekea? Qalat wallahi la ilma li, wallahi mimi sijui chochote. Katika asubuhi ya tatu, ili kwa ni kabla ya siku tatu kujiliwa habari za kuvunja mkataba Makuraishi. Siku ya tatu ndio akatokea Amr ibn Salim al-Khuzai akiwa na wenzake 40 juu ya farasi, ndo akasoma yale mashairi ambayo tuliyataja, ya Rabbi inni nashidun Muhammadan ila akhiri. Fa'alima an-nas binaqdhi al-mithaq, hapo masahaba wakajua kuwa Makuraish wamevunja mkataba. Na baada ya Amr ibn Salim akaja Budail, na yeye ni katika kabila la Khuzaa, akatilia mkazo ili jambo kwa Mtume sallam kuwa awanusuru. Banu Bakr tayari wamewavamia wakasaidiwa na Makuraish, na sisi tuko pamoja na Mtume sallam katika mkataba huu, kwa hivyo tuna haki ya kunusuriwa. Thumma Abu Sufyan akamalizia yeye kuja, kaja ataka kuleta upya ule mkataba, sulhu iandikwe upya sababu tumefanya khiana. Wallahu a'lam, baadhi ya wanaovyuoni wataja kuwa huenda ikawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa adabu na adhabu Makuraish, kwa sababu Abu Sufyan alipoulizwa na Herakl kuhusu Mtume sallam kuwa je afanya khiana, akasema bainana wa bainahu hudna au sulh, tuko baina yetu sisi na yeye sulh ya miaka 10, fama nadri ma huwa fa'ilun fi, hatujui atafanya nini, huenda akafanya khiana. Yani pale ndo akasema hili neno ndo nikaweza kuliingiza pale ndani ili kumsimanga nani? Mtume Muhammad sallam. Ulama wasema Allah akamlipa kuwa wao ndio wakafanya ile khiana. Mtume sallam hakuwafanyia khiana. Kwa Abu Sufyan alipokuja, masahaba wakawa hawana shaka kuwa Makuraish wamevunja mkataba na ahadi. Alipoondoka Abu Sufyan, faamarahum Rasulullah sallam biljihaz, Mtume sallam akawaamrisha masahaba, sasa tujiandaeni kwa ajili ya vita. Wa a'lamahum annahu sairun ila Makkah, kisha akawaambia twaelekea wapi? Makkah. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akaomba dua akasema, Allahumma khudh al-uyuna wal akhbara an Quraish hatta nabghataha fi biladiha. Ya Rabbi, majasusi, habari za haya mambo yote yafiche, Makuraish wasipate habari zozote Mpaka tuwajilie ghafla watuone tumefika wapi Makka, ili wasijiandae. Si tayari wamevunja mkataba, sisi tuenda kwao. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala zile habari azifiche, na Allah subhanahu wa ta'ala kweli akazificha hizi habari, Makuraish hawakuzipata. Wa ziyadatan fil ikhfa'i wat ta'miya, Mtume sallama katika kuzidi kuficha hizi habari na kuwapofusha watu wasielewe, isipokuwa Waislamu peke yao ndio walikuwa wakijua. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariya, Mtume sallama akatuma kikosi, kuna mission fulani ndogo hivi akawatuma ya watu wanane peke yake, wakiwa chini ya qiyada ya Abi Qatada ar-Rib'i radhiyallahu anhu wa ardha. Katika mwaka huu wanane wakatoka kutoka Madina mwanzo wa mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 baada ya Hijra. Na ukiangalia katika tarehe utakuta kuwa kuna matukio mengi makubwa ambayo Waislamu wamepata ushindi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano hii Fathu Makkah. Fathu Makkah ilifanyika katika mwezi wa Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Na futuhat nyingi ukizisoma katika tarehe utazikuta zilifanyika katika mwezi wa Ramadhani. Sasa pima walivyokuwa salaf Mtume sallam na masahaba wake na waliokuja baada yao, kisha leo utajua kuwa Ramadhani sisi tuuchukulia ni mwezi wa nini. Kabla ya Ramadhani huwa kila mtu ajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini. Ushaagizia zile sambusa, agiza za mwezi mzima, wajua takusumbuka. Ushaagizia katlesi, ziweke frijini hazitoharibika. Jamaa apanga kula mwanzo mpaka mwisho, kisha kule mwisho apanga kuvaa. Sasa Idi hii tutavaa nini? Yote haya jaiz, hakuna shida yote, lakini basi hatufikirii mambo makubwa. Ramadhani hii angalau nitafanya ibada, nitahakikisha kuwa sitokosa qiyamul layl, sitokosa kusali tarawih. Ramadhani hii nitahakikisha biidhnillah nitakhitimisha mara kadhaa Qur'an. Ramadhani hii nitafanya jambo fulani iwe ni sababu ya mimi kubadilika katika maisha yangu. Haya mengine hayafikiriwi. Albatn bas, albatn. Siku hii hivi, siku hii vile. Usisahau ile siku yetu ya kualikana. Almuhim, ilikuwa mwezi wa Ramadhani ukichukuliwa kuwa ni mwezi wa intisarat na watu kupata ushindi katika dini na mambo mengi makubwa yakifanyika. Mojawapo ni Fathu Makkah. Kwa mwanzo wa Ramadhani Mtume salama atuma kikosi. Sasa yote anayeona kile kikosi kimetumwa sehemu fulani atafikiria kuwa Mtume sallam labda afikiria kwenda huko. Kwa hivyo kuficha zile habari akafanya hivi Mtume sallam, liyadhunna adh-dhann annahu sallallahu alayhi wasallam yatawajjahu ila tilka an-nahiya, ili mwenye kudhania aone kuwa Mtume sallam ataka kuelekea kule alikuwa watuma wale. Walitadhhab bidhalika al-akhbar wawasalat hadhihi as-sariyatu sayraha, ili akili za watu ziende kwenye habari za kule. Jamaa wakatoka watu wanane tu wakaenda. Walipofika kule alipoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata habari kuwa Mtume sallallahu aelekea Makka. Kwa hivyo wakageuzwa warudi tena waungane na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuelekea Makka. Na hapa kukatokea tukio, na kila mwanadamu hata akiwa sahaba huenda akateleza akakosea. Hakuna ambaye amesalimika kutokamana na kukosea isipokuwa mitume wa Allah ambao Allah amewahifadhi. Ama watu wengine hukosea. Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu ambaye ni sahaba Hakuna shaka katika usahaba wake, hakuna shaka katika kumnusuru kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo tunapozungumza saa hii. Ni sahaba katika masahaba wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kataba Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu ila Quraish kitaban yukhbiruhum bimasiri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilayhim. Hili jambo la Fathu Makkah lilikuwa limewakoroga watu wengi sana, hawajui kile kitakachotokea mbele. Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu akaandika barua kuwajulisha Makuraish kuwa Mtume sallama yuaja, na Mtume sallama hataki wajue. Sahaba akaandika barua akaituma kwa Makuraish. Thumma a'tahum ra'atan, akampa mwanamke mmoja barua ili aende aipeleke. Waja'ala laha ju'la, akamwekea qimma ya mali, shika hizi, hii yako, fikisha barua kwa Makuraish. Faja'alathu fi quruni ra'siha, yule mama akaichukua ile barua akaitia kwenye nywele zake. Thumma kharajat bihi, katoka na ile barua. وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم الخبر من السماء بما صنع حاطب. Mtume sallam akapata habari kwa wahi kuwa Hatib amefanya jambo fulani. Fab'atha Aliyan والمقداد والزبير بن عوام وأبا مرثد الغنوي، hawa masahaba akawatuma. Faqala intaliqu hatta ta'tu rawdata khakhin, kuna sehemu inaitwa rawdata khakhin, nendeni mpaka hapo بالضبط. Fa inna biha dha'ina ay imra'a ma'aha kitabun ila Quraish, mtampata mwanamke hapo, mkitembea nyinyi mtampata mwanamke hapo. Yule mwanamke ana barua aipeleka kwa Makuraish kuwajulisha habari za sisi kuja. Kwa hivyo mpokonyeni hiyo barua kabla haijafika. Ali ibn Abi Talib na wenzake wakatoka mbio sana. Wawajadu almar'ata bidhalika almakan, wakampata yule mwanamke yuko pale pale alipowatajia Mtume sallam. So wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale wakampata yule mwanamke ameshukia pale. Fastanzaluha, kamshukisha yule mwanamke. Waqalu ma'aki kitab, wewe una barua wewe? Faqalat ma ma'i kitab, mimi sina barua yoyote, sijabeba barua. Fafattashu rahlaha falam yajidu shay'an, wakaanza kupiga search, wakaanza kutafuta katika mizigo yake, hawakupata ile barua. Faqala laha Ali, Ali ibn Abi Talib akamwambia, ahlifu billah ma kadhaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala kadhabna, na kuwapia wallahi Mtume sallam hajasema uongo, wala sisi pia hatujasema uongo, wala hajatudanganya Mtume sallam. Watu wazima tutoke tutokako tufikie hapa, na Mtume sallam ndio ametuambia kuwa una barua, kisha wasema una barua. Wallahi latukhrijanna alkitab au lanujarridannaki athiyab, toa hiyo barua ama tukuvua nguo we mama hapa, tukuvua nguo tukuacha uchi hapa, tuangalie umeficha wapi. Na ilikuwa ni maneno ya kumtishia. Falamma ra'at aljidda minhu, alipoona huyu hafanyi mchezo huyu, aweza nivua nguo hapa nkaibika hapa, na kuna wanaume wote hao. Qalat a'rid, geukeni huko. Wote wakageuka kando. Fahallat quruna ra'siha, akafungua nywele zake alikuwa amezisonga. Fastakhrajat alkitaba minha, akaitoa ile barua pale. Fadafa'atu ilayhim, haya bana, ni ile barua mtumwa hii hapa, nendeni nayo. Kwa hiyo barua ikaishia pale. Faatau bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakaja mpaka kwa Mtume sallam na ile barua. Faidha fihi, ikisomwa barua, min Hatib ibn Abi Balta'a ila Quraish, barua yatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a yaenda kwa Makuraish.
Yukhbiruhum bimasiri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, awapa habari Mtume sallama yuko njiani yuaja. Fadaa Rasulullah sallama Hatiban, Mtume sallama akamuita Hatib, njoo. Faqala ma hadha ya Hatib, ufanya nini Hatib? Kwa nini ufanye hivi? Tizama, Mtume sallama hakuruka moja kwa moja akamwambia wewe umefanya khiana, wewe umefanya kadha, sababu ajulikana ni mtu ambaye asili yake ajulikana ni mtu wa kheri. Kwa nini ufanye hivi ya Hatib? Faqala la ta'jal alayya ya Rasul Allah, usinifanyie haraka ya Rasulullah kunihukumu. Wallahi inni la mu'minun billahi wa rasulihi, wallahi nakuwa pia mimi namuamini Allah na mtume wake. Wamartadattu, wala sijartaddi mimi, wala badaltu, wala sijabadilisha chochote, wala sijabadilika, niko vile vile. Walakinni kuntu mra'an mulsaqan fi quraish lastu min anfusihim, mimi ni mtu ambaye si katika makuraish, nimeingia tu nikaishi Makka nikawa na wao, lakini mimi si katika wao. Waliya fihim ahlun wa ashiratun wa walad, na kule kuna jamaa zangu, kuna mke wangu, kuna watoto wangu, wote wako Makka. Walaysa li fihim qaraba yahmunahum, na hakuna mtu wa karibu yangu wa familia atawalinda wakati sisi tukivamia pale. Bimaana Makuraish waweza kwenda wakawashika watoto wangu na wake zangu wakawapiga wakafanya hivi na vile. Wakana man ma'aka lahum qarabat yahmunahum, na hao waliokuwa na wewe katika muhajirin wana jamaa zao kule watalinda familia zao. Faahbabtu idh fatani dhalika an attakhidha indahum yadan yahmuna biha qarabati, kwa kuwa mimi sina ukaraba na wao, basi nikaona labda nikiwafanyia hivi wao wataona nina fadhila juu yao, watanilindia familia yangu. Kwa hivyo nimfanya kwa maslahi ya kidunia. Faqala Umar bin Khattab, amaliza kueleza Umar sema da'ni ya Rasulullah adrib unuqah, suni wache ya Rasulullah, mimi nitamkatilia mbali kichwa. Fa innahu qad khana Allah wa rasulahu, huyo amemfanyia khiana Allah na mtume wake. Waqad nafaqa, afanya unafiki huyo Mtume sallam. Umar Khattab amekasirika kwa ajili ya Allah na mtume wake sallam, akasema maneno makali kama haya tawilan, sikuwa eti ya kusudia kuwa ni munafiki huyu na kadha, kulingana ile hali ilivyodhihiri kwake. Faqala Rasulullah sallam innahu qad shahida badran, ewe Umar, Hatib ameshuhudia vita vya Badr. Wama yudrika ya Umar, wajuaje ewe Umar, la'alla Allah qad ittala'a ala ahli badrin faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Fadharafat ayna Umar, wajuaje ewe Umar kuwa Allah amewatizama watu wa Badr waliopigana vita vya Badr, akawaambia fanyeni mtakachokifanya, mimi nishawasamehe. Kwa wale waliopigana vita vya Badr washasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa ambalo hili kosa sio kufru la kumtoa katika Uislamu. Lau ingelikuwa ni kufr au ni shirk la habita anhum ma kanu ya'malun, kwa kuonyesha kwa hili kosa sio kufru. Umar radhiallahu anhu aliposikia maneno machozi yakamtoka. Waqala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Wahakadha akhadha Allahu al-uyun, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyochukua kila aina ya habari na tajassus ambayo inaweza kutokea kufikisha habari kwa Makuraish, Allah subhanahu wa ta'ala akazuia. Kwa hivyo Makuraish hawakupata habari yoyote ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao. Siku 10 zilipita za Ramadhani, Ramadhan al-Mubarak, katika mwaka wa 8 baada ya Hijra. Ghadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina muttajihan ila Makkah. Mtume sallam akatoka Madina aelekea Makka na jeshi lake. Fi 10,000 min as-sahabati radhiyallahu anhum, akiwa na jeshi la masahaba 10,000. 10,000. Mtume sallam atoka. Wastakhlafa Ala almadinati Aba Raham al-Ghifari, akamweka ndio amiri Madina yeye akiwa aondoka. Walamma kana biljuhfati laqiyahu ammuhu al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, alipofika sehemu inayojulikana kama al-Juhfa akakutana njiani na ammi yake al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, na alikuwa tayari ashasilimu. Wakana qad kharaja bi ahlihi wa iyalihi musliman muhajiran, ametoka yeye na mkewe na watoto wake wamesilimu, wafanya hijra waja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. ثم لما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأبواء لقيه ابن عمه أبو سفيان بن الحارث وابن عمته عبد الله بن أبي أمية. Hao wawili katika watoto wa ammi zake Mtume sallam wakakutana naye, mmoja mtoto wa ammi yake na mtoto wa ammati yake, wakakutana nao njiani pia. Fa'arada anhuma, Mtume sallama akawakataa, hakuwatizama hao wawili hao, kwa sababu walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallam, bali wakimtungia na mashairi yeye na masahaba wake wakiwatusi. Na hakuna udhia inaumiza kama udhia ndani ya familia yako, yani mtu wako haswa ndio anayekuudhi. Kwa Mtume sallam akawapuuza, hakuwatizama, pamoja na kuwa walikuwa wamekuja wametubia na kutaka kusilimu, lakini ile hali ikawa ni nzito sana kwa Mtume sallam. Faqalat lahu Ummu Salama la yakun ibnu ammika wa ibnu ammatika ashqa an-nas bika ya Rasulullah, isije ikawa mtoto wa ammi yako na ammati yako ndio watakaoangamia zaidi kwako wewe ya Rasulullah, wasamehe. وقال علي لأبي سفيان بن الحارث، علي بن أبي طالب akamwambia Abu Sufyan الحارث وحكمة، ايتي رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبل وجهه، nenda mpaka kwa Mtume sallam mbele ya uso wake. Faqul lahu ma qala ikhwatu Yusuf li Yusuf, kisha umwambie maneno haya ambao ndugu zake Yusuf walimwambia Yusuf. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhatiin, Allah amekuchagua wewe na kukupendelea juu yetu, na wallahi sisi tulikuwa katika makosa. Fa innahu la yarda an yakuna ahadun ahsana minhu qawlan, Mtume sallam hawezi kukubali yoyote awe mbora zaidi kuliko yeye katika jawabu. Kwa ikiwa Yusuf aliwasamehe ndugu zake, na yeye atakusamehe zaidi ili amshinde Yusuf alayhi salatu wassalam. Fafa'ala dhalika Abu Sufyan, na Abu Sufyan si Abu Sufyan ibn Harb, huyu ibn ammi yake Mtume sallam akaja mbele ya Mtume sallam akamwambia maneno. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Mtume sallam akamjibu kwa jawabu alilolijibu Yusuf alayhi salam, kuwa hamna lawama leo, Allah awasamehe kwa yale mliyoyafanya wakati wa jahiliya. Kwa hivyo Mtume sallama akawasamehe, wakaungana pamoja na yeye katika msafara. Wawasala Rasulullah sallama sayrahu wa huwa saim wannasu siyam. Mtume sallama katika safari yake hii atembea akiwa amefunga na watu pia wamefunga, hatta balagha al-Kudayd wa huwa ma'un baina Asfan wa Qudayd, au balagha al-Kadid, ambayo ni sehemu ya maji baina ya Asfan na Qudayd. Faaftara wa aftara an-nasu ma'ahu, kwa kuwa alikuwa katika safari akafuturu mchana wa Ramadhani na watu wote wakafuturu, sababu ilikuwa ni hali nzito kusafiri katika jua na kwenda vitani. Kwa hivyo wakafuturu, na wana ruhusa ya kufuturu katika safari, na watu wote wakafuturu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma wasala sayrahu hatta nazala bimarri adh-Dhahran, akaendelea mpaka akafikia sehemu inayojulikana kama Marri Dhahran, akashukia pale Mtume sallam wakati wa Isha. Faamara aljaysha faawqadu an-niran, kisha akaamrisha jeshi lake wawashe moto usiku, kila mmoja awashe moto. Fauqidat 10,000 nar, Kukawa kumewaka moto ukihesabu ni 10,000, na wao wako 10,000, lakini mwenye kuona kwa mbali atadhania kuwa katika kila moto kuna kundi la watu. Kwa hivyo badala ya 10,000 watakuwa ngapi hao? Sasa wewe piga is equal, piga hizo, alafu utajua ni ngapi, kama milioni, kama ni ngapi. Mtaona jeshi limekuwa kubwa. Na hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa sana, hikma kubwa sana. Mtume sallallahu akafanya jambo kama hili ili lau kama mtu atachungulia aone ile hofu itakayomjaa katika moyo wake ya ajabu sana. Kwa hiyo moto ukawashwa. Waja'ala Rasulullah sallallahu ala al-harasi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kisha wale wa kulinda wale jeshi usiku akamweka kiongozi wao Umar radhiyallahu anhu wa arda. Na hapa kukatokea tukio lina urefu kiasi, ikiwa mtaniruhusu nizungumze kwa sababu leo ni Jumapili, niendelee, sio? Tayeb. ركب العباس بعد نزول المسلمين بمر الظهران بغلة رسول الله صلى الله عليه وسلم البيضاء. العباس رضي الله عنه عمياك متوم صلى الله عليه وسلم، wakati Waislamu wameshukia Marra Dhahran, hawako mbali sana na Makka, akachukua nyumbu wa Mtume صلى الله عليه وسلم mweupe akampanda. Wa kharaja yaltamisu la'allahu yajidu ba'd al-hattaba au ahadan yukhbiru Quraishan liyakhruju yasta'minuna Rasul Allah sallam qabla an yadkhulaha. Al-Abbas akatoka asema huenda nikapata wakataji kuni usiku wazunguka pale, nikawaambie kuwa Mtume sallama tayari ashafika hapa, kwa hivyo nenda kawaambie Makureish waje watakie amani mapema kabla hajaingia Mtume sallam, watakatwa vichwa hao. Ikiwa wataingia kivita watakatwa vichwa. Kwa hivyo waje waombe amani kabisa kabla hajaingia Mtume sallam wapi? Makka. Lakini yataka tufahamu dua ya Mtume sallam. Kwa hivyo habari haziwezi kufika kwa Makuraishi, hata mtu akafanya bidii gani awaonee huruma, lakini habari Allah subhanahu wa ta'ala amezizuia hazifiki kwa Makuraishi. Wa kana Allah qad ama al-akhbar an Quraish. Kwa Makuraishi walikuwa na hofu, lakini hawana habari ndini atakuja. Wa kana Abu Sufyan yakhruju yatajassasu al-akhbar. Abu Sufyan kwa kuende kiongozi wa watu wa Makka alikuwa akitoka nje ya Makka akitizama labda tuweza kuvamiwa siku yoyote. Fakana qad kharaja huwa wa Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, kabla ya kusilimu ametoka yeye na Hakim ibn Hizam na Budayl ibn Warqa yatajassasuna al-akhbar, watafuta habari kama watapata kuwa waja. Qala al-Abbas asema wallahi inni la asiru alaiha, ay ala baghlati rasulillah sallam, niko juu ya nyumbu wa Mtume sallam. Idh sami'tu kalama Abi Sufyan wa Budayl ibn Warqa, mara nasikia watu wawili wazungumza, Abu Sufyan na Budayl ibn Warqa, wahuma yatarajaani. Abu Sufyan yaqul, wazungumza maneno, warejeshana maneno. Abu Sufyan asema ma ra'aytuka al-laylata niranan qattun wala askaran, sijaona mfano wa moto mwingi kama hivi. Ili likiwa jeshi hili, ule moto ni mwingi sana, maisha yangu sijaona mfano wake. Budayl akamwambia hadhihi wallahi Khuzaa, hii ni kabila la Khuzaa, si mliowavamia, si yeye Khuzai, vya wale Khuzaa wale washakuja wale wataka vita sasa. Fayaqulu Abu Sufyan Khuzaa'atu aqallu wa adhallu min an takuna hadhihi niranuha wa askaruha. Khuzaa wachache hawa wadhalilifu, hawawezi kuwa kiasi ya moto ule ninaouona pale juu. Ule moto ni mwingi sana, hawezi kuwa Khuzaa. Qala al-Abbas fa'araftu sawtahu, mimi nikaitambua sauti ya Abu Sufyan. Faqultu Aba Hanzala, kamwita Aba Hanzala. Fa'arafa sauti faqala bal Fadl, amuitikia Al-Abbas. Qultu na'am. Qala ma lak fidaka abi wa ummi, una nini wewe? Yani amtolea fidia baba yake na mama yake, kwa sababu walikuwa Pamoja aslan kule. Qultu hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi an-nas wa sabah Quraish wallah. Huyu ni Mtume sallam na masahaba wake wale. Ole wao asubuhi ya kesho Makuraish, ole wao, kile watakijua cha mtemakuni kesho ikiwa hawatarudi nyuma. Qala famal hila fidaka abi wa ummi. Tufanyeje sasa? Abu Sufyan amshikwa na hofu, tufanyeje? Qultu wallahi la in dhafira bika la yadribanna unuqak, wewe mwanzo wewe ukishikwa wewe na Mtume salama kukata kichwa wewe, si wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, wewe atakukata kichwa. Farkab fi ajiz hadhihi albaghla, sasa wataka dawa yake, panda hapa nyuma kwenye huyu nyumbu wa Mtume sallam, hatta ati bika Rasulullah sallam faastaminhu laka, niende na wewe mpaka kwa Mtume sallam nimtake amani, yani nichukue dhamana wewe uwe kwenye amani. Kwani hapo ukisikia hivyo utachelewa, na habari zake ni hizo. Farakiba ar-rajul farakiba khalfi warajaa sahiba Hakim ibn Hizam na Budail wakarudi zao. Abu Sufyan akapanda, wakawa waenda kwa nani? Kwa Mtume sallam. Qala faji'tu bihi fakullama marartu ala narin min nirani almuslimin qalu man hadha, kila tukipita katika moto hivi waona yule nyumbu, wauliza nani huyu? Fa idha ra'u baghlata rasulillah sallam wa ana alayha qalu ammu rasulillah sallam ala baghlatihi, wakiona nyumbu wa Mtume sallam, huu ni ammi yake Mtume sallam, yuko katika nyumbu wa Mtume sallam, hakuna wasiwasi, mwacheni. Wote wapita hivyo tu, pita hivyo. Hatta marra bina au marartu binari Umar al-Khattab, nikafika kwenye moto wa Umar al-Khattab. Umar al-Khattab akawaona, faqala man hadha, ye hakutosheka kusema nani. Faqama ilayya, akasimama. Sawa wewe ni al-Abbas, huyu aliko nyuma nani huyu uko naye huyu? Falamma raa Aba Sufyan, alipomwona Abu Sufyan yuko nyuma katika yule nyumbu, qala Abu Sufyan aduwullah, huni Abu Sufyan aduwullah, alhamdulillah alladhi amkana minka bighairi aqdin wala ahdin. Alhamdulillah, Allah amenimakinisha mmekupata wewe, hakuna ahadi yoyote hapa, leo kata kichwa, mimi nakukatilia mbali kichwa chako. Thumma kharaja yashtaddu nahwa Rasulillah sallam, kisha akajua al-Abbas yuenda kwa Mtume sallam amtakia nini amani. Umar akatangulia yeye mbio, atakayetangulia aseme kichwa chake halali yangu hiki, niachie mimi ya Rasulullah nimkate kichwa, kabla hajaombewa amani. Qala waraqattu al-baghla fasabaqtu, na mimi nikamfinya yule nyumbu tukaenda mbio zaidi, nikamtangulia mimi. Faqtahamtu anil baghla, nikaruka chini kutoka kwa yule nyumbu. Fadakhaltu ala Rasul sallam wa dakhala alayhi Umar, nikaingia kwa Mtume sallam na Umar akaingia ndani. Faqala ya Rasulullah hadha Abu Sufyan fad'ani adribu unuqa, huyo Abu Sufyan ashafika hapa, niachie mimi nimkate kichwa, mimi nitamkata kichwa. Hizi ofa alikuwa akizitoa sana Umar Khattab radhiyallahu anhu, ashaddu an-nas fi dini llahi Umar. Na ndio maana wakati wake khilafa ya Umar ilikuwa hakuna mchezo. Wakati wake hata akitembea, akiwa yatembea sokoni Umar wakati wa khilafa yake alikuwa akibeba fimbo yajulikana kama Durratu Umar. Ukifanya upumbavu wewe huwezi kujua khalifa tangu lini khalifa yuko sokoni atembea, wewe huwezi kujua, sio? Hapiga kelele zako pale sokoni, ama wadanganya watu, oh, mtele mzuri huu, kumbe mbovu. We ukiangalia hivyo Umar alikuwa kidogo hataki mchezo. Umar hataki mchezo. Hakukutokea fitna wakati wa Umar radhiallahu anhu arda. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, niachie mimi nimkate kichwa huyu. Qala qultu ya Rasulullah inni qad ajartuhu. Al-Abbas asema mimi, yani ijar ni kuwa mimi nachukua dhamana kuwa huyu asifanywe kitu, awe na amani. Thumma jalastu ila Rasul sallam fa akhadtu bi ra'sihi, kisha nikashuka kwa Mtume sallam nikamshika kichwa. Faqultu wallahi la yunajihi laylata ahadun ahadun duni, hakuna yoyote leo atazungumza Mtume sallam, ni mimi peke yangu. Yani Umar ondoka hapa.
Falamma akthara Umar fi sha'ni qultu mahlan ya Umar. Umar alipozidi kushikilia kuwa mkate kichwa, nikamwambia hebu tulia ya Umar. Fawallahi law kana min rijali bani Adi ibn Ka'b ma qulta mithla hadha, ingelikuwa ni katika kabila lako singesema maneno haya. Umar alipoambiwa maneno haya qala mahlan ya Abbas, taratibu. Nyi kumbukeni katika vita vya Badr, si Umar ndo alisema kila mtu amakinishwe kwa mtu wa kabila lake, naanza na mimi na yule mtoto wa mjombangu kama sijui amengu, mimi namkata yule kichwa mwanzo, kisha kila mtu amkate kichwa jamaa yake hapa. Wewe waniambia mimi kuwa angelikuwa kabila langu huyu ningemwacha? Mahlan ya Abbas, fawallahi la islamuka kana ahabbu ilayya min islami al-Khattab, wallahi wewe kusilimu kwapendeza zaidi kwangu mimi kuliko baba yangu kusilimu. Lau aslama, lau kama angelisilimu baba yangu. Wama bi illa anni qad araftu anna islamaka kana ahabbu ila rasulillahi sallallahu kana ahabba ila rasulillahi sallallahu min islam al-Khattab, na si hivyo isipokuwa najua kuwa kusilimu kwako kwamfurahisha zaidi Mtume sallam kuliko lau kama angesilimu baba yangu. Kisha waje kuniambia kuwa mimi ningekuwa ni kabila yangu ningemwacha huyu. Faqala Rasulullah sallam idhhab bihi ya Abbas ila rahlik, Mtume sallam akamwambia muondoe hapa, nenda naye sehemu uliyoshukia. Fa idha asbahta fa'tini bihi, asubuhi ikipambauka njoo naye hapa. Fadhahabtu, kaondoka. Falamma asbahtu ghadawtu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asubuhi ilipopambauka nikaenda naye kwa Mtume sallam. Falamma raahu, Mtume sallam alipomwona, qala wayhak ya Aba Sufyan, ole wako ewe Aba Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama an la ilaha illa Allah, yani haijafikia wakati wewe ujue kuwa ni la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Abu Sufyan akawaili kama yeye alikimbia. Qala bi abi anta wa ummi ma ahlamak wa akramak wa awsalak, ni mpole ulioje wewe ya Rasulullah, ni mkarimu ulioje, ni muunganishaji kizazi ulioje ewe Muhammad. Laqad dhanantu an law kana ma'a Allahi ilahun ghayru laqad aghna anni shay'an ba'du, nishajua lau kama Allah angelikuwa pamoja na yeye kuna washirika Mungu mwingine, basi leo angenisaidia huyo Mungu mwingine, angenisaidia. Si tunaye Lata na Uzza na Manata huku? Basi kama ni wakweli wale wangetusaidia leo, lakini kwa kuwa hawakutusaidia si wa kweli. Qala wayhak ya Aba Sufyan alam ya'ni laka an ta'lama anni rasulullah, haijafikia wakati ukajua kuwa mimi ni mtume wa Allah. Qala bi abi anta wa ummi ma ahlamak wa akramak wa awsalak amma hadhihi fa inna fi an-nafsi hatta al-an minha shay'an, hili la kukukubali wewe ni mtume mpaka sasa nafsi yangu bado haitaki kukubali. Al-Abbas akaingilia, huyu ataka kuniuza sasa. Faqala lahu al-Abbas, mimi nimemtetea kutoka jana usiku, yeye wasema maneno gani? Abbas amwambia wayhak aslim washhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah qabla an tudrab unuquk, kabla hujakatwa kichwa wewe silimu wewe. Fa aslama wa shahida shahadat al-haqqi. Abu Sufyan akasilimu radhiyallahu anhu pale pale, akashuhudia shahada ya haki. Kisha baadaye Uislamu wake ukatengenea vizuri sana radhiyallahu anhu wa arda. Qala al-Abbas ya Rasulullah inna Aba Sufyan rajulun yuhibbu al-fakhr, bado ndio yotoka kwenye jahilia Rasulullah. Abu Sufyan ni mtu apenda kujifakhiri sana, apenda ukubwa. Faj'al lahu shay'an, hebu mwekee na yeye kitu angalau asikike na yeye na watu wa Makka kuwa yeye pia yumo. Unajua mtaingia hivi hivi bwana, alafu asitajike na yeye alikuwa yeye ndio kiongozi wao na nini, kisha yani mwaingia tu hivi hivi bwana na ashasilimu. Qala na'am, Mtume sallam akasema ndiyo. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia katika nyumba ya Aba Sufyan yuko katika amani. Kwani watu wote waweza kuingia nyumba ya Abu Sufyan? Hawezi, lakini ametaja tu hili neno angalau asikike Abu Sufyan watajwa, Kwa hivyo yule mwenye kunadi siku ya pili atanadi, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin wa man aghlaqa alayhi babahu fahuwa amin, atakayejifungia nyumbani kwake basi atakaa salama. Wa man dakhala almasjid alharam fahuwa amin, na atakayeingia msikiti wa Makka, Masjid alharam, huyo atakuwa katika amani. Kwa hivyo siku ya pili itanadiwa hivyo, na atatajwa nani? Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ndio yotoka katika jahilia naanza kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo hili jambo ni katika kumtia nguvu ule Uislamu wake, awe atashikamana nao zaidi. Kwa hapa ndipo palipoishia tukizungumzia Abu Sufyan radhiyallahu anhu wa ardhah. Huko nyuma tulimzungumzia akiwa yuko katika safu ya jeshi la makafiri. Leo amegeuka, yuko pamoja na Mtume sallam, tena katika kuifanyia fath Makka, ambapo yeye ndiye alikuwa kiongozi pale. Kweli kutabakia mukawama baada ya kuwa kiongozi mwenyewe ashasilimu, nani atakayesimama tena dhidi ya Mtume sallam katika yani Makka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika asubuhi hiyo ya siku ya Jumanne tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8, akatoka Marra Dhahran aelekea Makka biidhnillahi taala. Katika kikao chetu cha kesho insha Allah tutaeleza kuanzia hapo kulijiri nini biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.